Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat wa ala alihi wa sahbihi dhawil majdi wal karamat. Wa nas'aluka Allahumma an takuffana min shururi alhadithat wa ba'd. Katika utangulizi ambao umetangulizwa na kiongozi wetu wa msikiti hapa, nimepata kukumbuka jambo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariba kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu ulianza kwa ugeni ugeni, mambo yake yalikuwa hayana nguvu, ushabiki wake ulikuwa mchache. Wasayaudu ghariba, kisha itakwenda baadaye utapata nguvu, kisha utarudi tena katika hali ya kukosa nguvu. Katika nukta iliyozungumzwa, jambo ambalo linatukimbiza huko tunapokwenda, katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na matukio ya kesho siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu asema, waqala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an fahal antum mughnuna 'anna min 'adhabi llahi min shay' qalu sawa'un 'alayna ajaza'na am sabarna ma lana min mahis. Maneno mengi ambayo yamezungumzwa mbele hapo tena, waqala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Watasema madhaifu kesho siku ya Kiyama kuwaambia wale ambao ni wakubwa. Walibratu biumumi lafdhi, ndipo iangalia aya hii katika kuiambatanisha na matukio ambayo yanatupeleka mbio katika ulimwengu huu. Aya inapohusika na jambo lile, basi na jambo lingine pia mfano wa lile wa ile aya unaweza ukaitumia pale. Mchezaji mmoja wa mpira anaweza akafanya watu kama yeye ndo anacheza kipindi kile cha swala, mmoja katika ulimwengu huu, katika wale wachezaji ambao ni mashuhuri, anaweza akafanya zaidi ya Waislamu kote duniani milioni 10 wakaacha kupata swala kwa jamaa. Wale wanakuwa ni madhaifu. Udhaifu katika tafsiri ya wailu lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Tuitumia aya hii tena kwa malengo yale yale, kwamba hii aya ilikuwa inazungumzia kuhusu kupunjana kibiashara. Unatengeneza mazingira fulani katika mizani yako ili umdhulumu mwenzako gram gram. Sasa ukipata watu 100 zile gram gram, umeokoa sukari karibia kilo 2-3. Ile katika kilo 3 najua mimi inanitosha kula na watoto wangu na mke wangu na kuweka akiba. Ile kilo 3 naipigia mahesabu hayo. Lakini wao wakipimiwa wataka waongezewe, wao wakipimia wenzao wataka kupunjwa. Kubaya zaidi ni kupunjwa akili. Hakuna kitu kibaya mtu na kuichezea akili yako. Sasa siku ya Kiyama hawa mabwana, bora mtu akupunje katika chakula, katika mizani, kuliko mtu kuipunja akili yako. Wale madhaifu ambao sisi mashabiki sasa, waliyadhu billah, watawaambia wale ambao wanatuweka kwenye runinga tukaacha kuswali swala kwa jamaa, ni wachezaji 11, mashabiki ni wengi.
Inna kunna lakum tab'an, sisi tulikuwa ni wafuasi wenu kule duniani. Fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay'in, mtatusaidiana nini jamani? Qalu sawaun alaina, sote tuko sawa sawa, sisi wao motoni na nyinyi wafuasi wetu. Ni hatari, ni hatari. Na tumekusudia katika maudhui yetu hii tuizungumza maporomoko ya dawa, yani maporomoko ya ulinganiaji. Kwa nini zile natija na matunda, khutba zimekuwa nyingi, mihadhara imekuwa mingi, kupitia ma YouTube, kupitia audio, kupitia mihadhara misikitini, kupitia makongamano, lakini mbona hizi athar natija hazipo? Moja katika jambo ambalo nimeliweka namba 2, nataka sasa nilianze namba 1 kulingana na munasaba wa mazungumzo haya tuliyoanza leo. Laqad wasafa Allahu rasulahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam sifatan tashtak ala adami ahliha fi qadaya saa. Allah jalla jalaluhu alimsifu mtume sifa ambayo imetoweka sifa hiyo, inashtaki hii sifa kwa wale ambao ni warathatul anbiya, ni warithi wa mitume, hawana hii sifa. Leo wengi katika mashabiki ni hawa warathatul anbiya. Utakuta hata katika misikiti watu wanachomekea ushabiki pale. Allah asema hatukufanya hii dini kuwa ni mchezo. Mambo ya ushabiki ni kando na mambo ya dini ni tofauti kabisa. Sifa gani? Allah subhanahu wa ta'ala asema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani tuuzungumzie ulimwengu huu sasa ambao hii sifa imetoweka. Katika Suratu Tauba, aya zote katika Suratu Tauba ni sura pekee ambayo haikuanza na bismillahir rahmanir rahim. Hizi aya zote ni aya za Madina, zimeshuka Madina. Mtume alipohama Madina, hizi aya zikashuka pale, isipokuwa aya hizi mbili ambazo tutataka kuzisoma za mwisho mbili, hizi zilikuwa za Maka. Bismillahir Rahmanir Rahim ni kuanza kulifanya jambo au kusoma kwa jina la Allah mwenye Ar-Rahman, mwenye kurehemu wema na wabaya hapa ulimwenguni, Ar-Rahim, mwenye kurehemu wema peke yao kesho siku ya Kiyama. Hawa watu walioelezewa katika hii sura, alikuja bwana mmoja akamuuliza Abdullah ibn Abbas ambaye alikuwa ni fundi sana wa Qur'an, akamwambia suratu Tauba, akasema hiya al-Fadhiha. Alikuwa akiulizwa sana maswala kama hayo. Suratu Al-Ahzab akisema hii sura ni ya vita. Suratul Anfal ni sura ya kadhaa. Sura hii sura Ibn Nadhir, alikuwa akijibu hivyo Abdullah ibn Abbas ambaye tulimuelezea katika muhadhara wetu wa kwanza kwamba alikuwa ni mwanachuoni mkubwa aliombewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema hii al-Fadhiha, sura hii ni sura ya kufedhehe watu. Imeelezea tabia zote za wanafiki, wa minhum wa minhum wa minhum, mpaka wakadhani hakuna hata mtu mmoja ambaye hajatajwa kwa tabia yake. Abdullah ibn Abbas anasema sasa hawa hawakuhitaji, hawakustahili sura yao watu hawa wenye tabia hizi kuanzwa na bismillah.
Ma lam yubda bi bismillah fahuwa maqtu'ul baraka, kitu ambacho hakijaanza na bismillah. Wewe ukitaka kujua kipimo cha bismillah, jambo lolote ukitaka kulifanya, ukiona kwamba hili jambo siwezi kusema bismillah, ile jambo liepuke, si zuri. Jambo lolote wewe ukitaka kujua kipimo cha jambo hili ni sahihi au si sahihi, wewe wataka kuanza kula chakula, bismillah. Wataka kuingia nyumbani, bismillah. Ukitaka kuingia lodging waweza kusema bismillah, uwezi. Ukitaka kuingia disco waweza kusema bismillah, uwezi. Si jambo lolote lipime kwa bismillah rahman rahim. Aya za mwisho Allah jalla jalaluhu asema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Laqad ja'akum, hakika amekujieni nyinyi waumini, rasul, mtume, min anfusikum, ambaye ni katika nyinyi binadamu, azizun alayhi. Hii ndio mahali shahid. Mtume alikuwa na sifa ya kuumwa, yanamuumiza anapokaa akamwona huyu mtu maisha yake anaoishi hapa, huyu anaenda motoni kwa tabia zake hizi. Anaambiwa sema la ilaha illa Allah, basi ameingia katika Uislamu. Anaambiwa usiache kuswali, hataki kuswali. Anaambiwa bwana, wewe umeruzukiwa hiyo pesa yako, kuna watu ambao wanahitaji uwasaidie wanyonge, yeye hataki. Anaambiwa aende hija, pesa anazo, hataki. Mtume watu wale anaambiwa afunge, lakini twamjua huyu bwana anakula mtaani, twamjua huyu bwana hafungi huyu. Anatoka anafuta futa yake midomo vizuri, basi na yeye kama ameshika tasbihi anadanganya watu. Mtume alikuwa akiumizwa sana na watu wale. Azizun alayhi, yanamuumiza yale mambo ambayo huwataabisha umma wake. Ndio alipokuwa amepigwa mawe pale Taif, malaika alipokuja akamwambia, Allah amenituma niwafanyeje hawa watu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, arju min aslabihim man ya'budu Allaha wala yushriku bihi shay'an, mimi nataraji watasema la ilaha illa Allah, watoto wao angalau wakifa vizazi vyao vitakatika. Kwa hivyo alikuwa akiwahurumia. Sifa hii ilipopotea katika mimbari ya Kiislamu katika ulimwengu wa sasa, ya kuumiza matatizo ambayo yawapelekea watu katika moto, sema qulubul ashiqin laha uyunun yara ma la yarahu an-nadhirina, nyoyo za wapendanao watu wa Mungu, nyoyo zile zina macho, zile nyoyo huonana kwa namna ambayo wenye macho hawaonani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi tuliyoelezea juzi pale msikiti Kichangani, alipomwambia ule mtoto aliyekuja mambo ya Rasulullah, idhan li bizina, nataka unipe idhini nizini, siwezi kuacha hii tabia. Mtume akamwambia, atardhiha li ummika, unaridhika mamako azini wewe? Unaridhika binti yako azini wewe? Unaridhika ukhti yako, dada yako azini, shangazi lako? Basi wote ambao utaenda kuzini nao mwanangu, hawa ima ni mamake mtu au dadake mtu. Kwa kuwa yale maneno yametoka kwenye moyo, kwa kuumwa ule mtume aliumwa kwamba huyu ni mtoi katika hili janga. Kwa hiyo akampa mifano hai kabisa. Ndio katika maneno aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna minal bayani la sihr, Ile bayan, kule kubainisha, ukawa unazungumza watu kufahamu. Mtu anaweza kusema kwa kuwa labda yule ni mchawi. Si uchawi, ni ule moyo waumwa na yale matatizo, na Allah hukupa taufiki ili kujua changamoto za ule umma unaoishi nao. Unapoumwa na umma, kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Auzaa. Auzaa, ule bwana alipita, kuna kijana akamfuata, anamtukana, tukana, akamtukana. Alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ni mtu wa Mungu. Mtu mwenye matukano hatukani. Mtu mwenye matukano hasa anakuwa hatukani. Wanaotukana ni watu ambao wataka kuondoshewa yale waliokuwa nayo Mwenyezi Mungu aliwapa. Sasa akatukana, akatukana, akatukana kama alivyotukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akifika karibu na mji mtaa wake, akamwambia mwanangu, sasa sikiza, hapa kuna watu wananiheshimu, naogopa usije ukapigwa wewe. Nimekusikia vizuri, lakini sasa hapa hii mitaa sasa nyingine ni mitaa yangu sasa, sijui watu wakakupiga. Nafikiri mtu amevumilia matukano, kisha sasa wamsikitikia anayekutukana asije. Azizun alayhi ma anittum. Mtume ile sifa ya kwamba alikuwa akiumia ndani ya moyo wake, ndio Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahf, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Ukienda katika maana ya neno bakhi, wewe mtume utakaribia kujiua. Bakhi ni qatil, utajiua kwamba wewe ataka ni lazima waamini. Halali Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, kwa nini yule haslimu? Kwa nini yule hatubii? Kwa nini? Kwa nini anaumia? La'allaka bakhi, la'allaka fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Kwa nini hawayaamini maneno haya hawa? Kwa hiyo iwapo vinywa vya wanavyuoni, vinywa vya makhatibu, vinywa vya maduat wenye kutulingania vitakuwa havikuendana sambamba na nyoyo ambazo zaumwa na ule umma, sababu ndiyo ndo maana qiyada, uongozi. Alqiyada tahriku nasi nahwa alhadaf, ili watu wafuate system zako, wafuate yale matakwa yako, ni lazima wewe moyo wako waumwa na yale maisha yao. Ndio nikasema lile shairi nikalisoma, yara ma la yarahu nadhirin, wanaona mambo ambayo wenye macho hawayaoni. Zile nyoyo zina message. Kwa hiyo message ya mwanachuoni inapotoka ndani ya moyo, si usanii. Hii mimbar nikikaa mimi nikiwa nina malengo nje ya Mungu, basi hakuna faida itapatikana hapa. Nikawa na interest, personal interest wanaita wazungu, yani nina maslahi yangu, natengeneza maslahi kupitia hii mimbar, mimi natengeneza maslahi, basi hakuna kitu kitapatikana. Utanisikia hapo, tukitoka mwezi ukanielewa, message haingii. Na wenye kuambiwa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume, innama tundhiru, katika suratu Yasin, innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Wewe Mtume Muhammad, wale ambao unawalingania ni watu aina gani? Man ittaba'a dhikra, mtu tayari kuna ile awareness, ni ule yani uwepo. Awareness ni ule uwepo. Innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bil ghaib. Wewe unawahofisha watu ambao mtu mwenyewe ni mfuasi wa kitabu. Sasa wewe unaenda unamsomea kile kitabu, yaani mtu tayari amekuja hapa, yeye ni mfuasi wa Qur'an. Kwa hivyo kwanza wewe Mtume Muhammad una moyo huo wa kuumwa na ile jamii.
Tatizo lile waliokuwa nalo, wasenda wakagharikika, wakapata tabu kesho mbele ya Allah jalla jalaluhu, hawaoni. Ndio Mtume akiwaambia, wallahi lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, lau mwajua ninayoyajua basi wallahi mungekuwa mukilia sana. Mtume ameenda kuona moto, ameenda kuona raha za pepo. Wala bakitum kathiran la dhahiktum qalilan, mungekuwa mkicheka kidogo. Wala bakitum kathiran, na mungekuwa mkilia sana. Ndio Mwenyezi Mungu asema fatadhakuna wala tabkun, munalia mnacheka hamulii. Kwa hivyo wewe Mtume Muhammad uwe katika, Mtume Muhammad amepewa sifa azizun alayhi ma'anitum, na waumini waliokuwa wakimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile nyaya zikaja zikashikana vizuri. Wewe Mtume Muhammad tundhiru, unawahofisha manittabaa dhikra, wenye kufuata ukumbusho ambao ni Qur'an. Wao ni followers, ni wafuasi wa Qur'an. Wataka kusikia tu Qur'an imekataza nini, wakiepuke. Qur'an imeamrisha nini, wakifuate. Ndio maana ilipokuwa tahrimu al-khamri, ukienda katika tarehe, mji wote ulizagaa pombe. Ile kuharamishwa pombe siku ile Mtume asema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Waambiwa vichochoro vyote vilikuwa vikiogelea maji ya pombe. Ndiyo sababu nini? Innama tundhiru man ittabaa dhikra, ilikuwa sio usanii. Watu wanafuata kitabu. Kitabu cha sema nini kuhusu kutabikisha, kitabu cha sema nini kuhusu kuacha. Lakini pia mtu anaweza kwa ufundi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anaweza akaonekana kidhahir, muonekano wake yeye anamfuata Mungu. Kwa mfano ndio itabaa dhikr, kukaja neno lingine wa khashya arrahman. Mtu anaweza akaacha kuiba kwa sababu anaogopa, ashaona mtu akifungwa tairi akiuliwa, lao atapata nafasi nzuri kabisa anaweza akaiba. Mtu anaogopa kuzini kwa sababu anasikia kwenye majukwaa, anasikia bwana kuna magonjwa ya uzinifu sijui hivi hivi, anaogopa. Kwa hivyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kukamilisha, mtu anaweza akawa ndio walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu dhama'anu ma'a, kenda katika sura An-Nur, hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Hata makafiri hufanya mambo mazuri, wana taasisi zao za kusaidia wajane, sijui wana taasisi zao za kusaidia walemavu, wheelchair zile na vifimbo, wanasaidia. Kwa hivyo kuacha kufanya jambo baya au kufanya jambo zuri si siku zote inamaanisha. Ndio Mwenyezi Mungu akakamilisha hapo akasema wa khashiya arrahmana bilghaib, baada ya kwamba wao katika muonekano wao wanafuata Qur'an, kisha wakawa na sifa hii wa khashiya arrahmana bilghaib. Kumbe kuacha kwao maovu na kushika kwao mazuri, wao wamuogopa Mungu kwa kutomuona. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Kwa hivyo jambo ambalo limefanya dawa kuanza kuporomoka ni watu wajiangalie mara mbili mara mbili. Hizi mimbar twazitendea kazi kwa sifa aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ya azizun alayhi ma'anittum, yakimuuma mambo ambayo yataenda kuwaharibia maisha ya kesho wale watu wanaowaongoza. Tahriku nasi nahwa alhadaf, kiongozi katika msikiti ni kuwaharakisha watu ili aende wawe nyuma yake kesho siku ya kiyama kuingia peponi. Alqiyada, huo ndio uongozi. Tahriku nas ni kuharakisha fikra za watu Ukawaharakisha mpaka wakaanza kufanya kivitendo na fikra zao na maneno yao. Lengo langu kuhusu watu hawa ni nini? Ili kesho siku ya Kiyama nimwambie ya Allah, mimi nimekuwa ni warathatul anbiya, ni mmoja katika warithi wa Bwana Mtume Muhammad au wa mitume. Watu ndio waongoza ni hawa sasa ya Allah, waenda na wewe watafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo liwe ni hilo. Ukiacha kukikosekana kuwa na lengo hilo katika fikra ya mtu ambaye anaongoza umma wa Kiislamu, basi ndio maana hii dawa na huu ulinganiaji unaanza kushuka. La kwanza. Pili, adamu dhawabit ni kukosekana udhibiti haula mafhumi alhadith, kuhusiana ufahamu wa hadithi hii ambayo tutakuisoma, wa huwa qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maneno ya Bwana Mtume asema, balighu anni walau aya, nifikishieni, fikisheni kwa ajili yangu mimi japo aya. Hapa kuna mambo matatu wanavyona nasema, kuna tashrif, kuna taklif. Balighu ni taklif. Wewe unajua kitu, umesoma aya, unajua aya hii, unajua hadithi hii, basi wewe ile hadithi unayojua, ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala unayojua, ishakuwa ni taklif, yani ni lazima. Hii ni taklif. Anni, hii ni tashrif. Tunaifikisha ile aya kwa umma kwa sababu gani? Kwa niaba ya Bwana Mtume Muhammad. Hii ni tashrif, ni cheo Mtume ametupa. Hii ya kwanza ni taklif. Umesoma kisomo chako ni kidogo, kile kile kidogo kiwasilishe. Labda kama hapa Dar es Salaam watu ni wasomi, nenda kijijini, watu watafuta wasomi wa kufundisha alfa ba alif ba ta tha, uwasomesha alhamdulillahi rabbil alamin. Ishakuwa ni taklif kwako. Na kama kuna mfadhili kwamba nenda kwenye kijiji fulani, mimi nitakutumia kila nanio, basi familia yako kama utahama nao utaibakisha hapo, mimi kila mwisho wa mwezi nitakutumia. Ishakuwa ni taklifu. Hiyo ndio balighu anni, kwa ajili yangu. Mtume sema fikisheni kile kichache mlichokijua kwa ajili yangu, kwa sababu mishakufa sipo, nyinyi ndio wenye kuongoza umma na Uislamu bado upo unaendelea. Kwa ajili yangu, hiyo nasema tashrifu. Haya matukufu Mtume anatuinua. Yaani unafanya jambo kwa ajili ya Bwana Mtume, walau aya, japo aya moja. Hii ni takhfif, yaani ni kwamba si lazima uwe na elimu kubwa, hata kama ni aya moja. Takhfif yani kufanywa kwa uhafifu, yani japo kwa huu uchache. Sasa mimba zimechafuka kwa sababu ya hii hadithi, watu kutokuwa na udhibiti ya kuifahamu hii hadithi. Mimi najua Mtume ameniambia lazima nifikishe. Wa fi akhtari ma yushaku an yaqa ahluhu fi dhammi, na jambo ambalo tuliogopia mtu kuangukia kupitia maelezo au mafumo ya hadithi hii, mtu kuingia katika makosa na madhambi ambayo tunaogopia mtu asije akaingia katika ile madhambi. Ni mfano tumefanya, ni mfano fahuwa nahul hima. Hima ni mpaka. Ala wa inna likulli malikin hima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jueni nyinyi, kila mfalme ana mpaka wake. Mtaenda mpaka Tunduma pale kuna mpaka, unaingia kwenye mpaka wa Zambia, huwezi ukaenda ukafanya mambo yako ya Kitanzania. Utaenda mpaka Horohoro pale, ukiingia Lungalunga umeingia kwenye mpaka wa wenyewe, huwezi ukaenda kule ukafanya mambo ya kule ambayo unayafanya huku. Ala jueni na kutanabai, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jueni na kutanabai, anna likulli malikin hima, inna likulli malikin hima, kila mfalme mtawala ana mpaka wake. Wa hima Allah, na mpaka wa Allah jalla jalaluhu, maharimuhu, ni yale mambo ambayo ameyaharamisha. Sasa ya kwamba wewe uko karibu na mpaka ule, hapa mpaka tunaomaanisha ni elimu ndogo mtu aliyokuwa nayo, kama sisi talab, ukaja ukaitumia ile elimu ukavuka kwenye mpaka ya mambo ambayo huna elimu nayo. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm Usije ukaingia kwenye jambo ambalo huna elimu nalo. Katika maneno ya wataalamu wa saikolojia niliwahi kuyasoma, wanasema atakalumu rahatan liruh wanaumu rahatun liljasad wasamtu rahatun lilaql. Atakalumu rahatun liruh. Mtu akiwa katika jukwaa anazungumza, yani kuna feelings fulani asipozichunga anaweza akatoka kwenye mipaka ya kuzungumza. Una watu wote wananisikiza mimi hawa. Sasa usipokuwa makini, lile jukwaa laweza likakuyumbisha. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamwandaa vizuri, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau utaongeza neno katika maneno yetu, la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin. Anamwandaa Bwana Mtume asema, utakapoenda kinyume na tulichokushushia au kuteremshia kutoka mbinguni katika aya zetu, basi tutakushika mshipa wako wa roho tu tukulie mbali. Yani haambiwi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, hata hawa wafuasi waambiwa maneno haya ambao ni warathatul anbiya, wanavyuoni. Iwapo Mtume amepewa onyo, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin. Al-yamin kuanisha mkono wa kulia ni nguvu, tutamshika Mtume kwa mkono wa kulia, hii inamaanisha nguvu. Thumma laqata'na minhu al-watin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, huna wa kukusaidia Mtume Muhammad. Ogopa mambo ya kuingilia katika anga zangu. Sasa iwapo Mtume hawaambiwa maneno haya, leo atakiwa hawa maduati, wanavyuoni, makhatibu wenye kusukuma gurudumu la dawa wawe makini katika kuchunga wanachokisema. Hili ni moja ambalo linafanya dawa ipomoke katika asili ya dawa. Haitakiwi dawa ipelekwe hivi. Ikipelekwa hivi itakuwa inapelekwa kimakosa na finatija dawa itaanguka. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iliyopokea na Abdullah ibn Umar, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an. Mtume Allah jalla jalaluhu haiondoshi elimu. Ile elimu ikawa hakuna mashaf kwenye dunia, hakuna vitabu sijui, la elimu haiondoshwi katika ulimwengu kwa sampuli hiyo. Yantazi'uhu minan nas, yani haiondoshi akaitoa kwenye watu. Yani mbona watu wameamka leo hakuna ajua kusema alhamdulillah, la. Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu kwa sampuli hiyo. Walakin yaqbidhu alilma, Allah jalla jalaluhu akitaka kuiondosha elimu katika ulimwengu huu anatumia mbinu za kuwaondosha wanavyuoni ambao muhimu wawepo katika asri, ambao shekhe fulani amekufa, mwanachuo fulani amekufa. Sasa mpaka mnakuja kubaki wanavyuoni wote wamemalizika. Munahisi, yani munahisi kama Tanzania, Afrika Mashariki, dunia inahisi kwamba mwanachuoni fulani amekufa, kuna pengo hapa ambalo hatuwezi kuliziba. Sasa Allah jalla jalalu akitaka kutoa elimu, sio kwamba watu wengi wanasoma, lakini wenye elimu ni wachache ambao wameafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yakbidhu alilma biqabdi alulama. Allah akitaka kuiondosha elimu anaondosha mmoja mmoja hao wanavyuoni ambao ni ndio vyuo, hata mpaka idha lam, mpaka wakimalizika wanavyuoni, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Sasa wanavyuoni hawako tena. Sasa hawa ambao wana elimu ya pesa nane ndio sasa tutaka kuwasikia sisi watu. Sasa ittakhadha ru'usa nasa juhala. Sasa itakuwa watu sasa wale tunawasikia ni watu ambao ni majahili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo Mtume Muhammad, fasalu, wakauliza hawa watu, kuwauliza hawa wanavyuoni ambao sasa wanaongoza umma, Faaftu bighairi ilmin, wakatoa fatwa pasina elimu. Wanavyuoni wakubwa wakubwa, kuna mwanachuoni ameulizwa masala 70 katika Aimmatul Arba'a. Swala la kwanza sema sijui, swala la pili sema sijui, swala la sijui. Leo hapa ukimuuliza mtu swali, unaona mimi nikisema sijui hapa nitaonekana sijui. Huwezi ukajua kila jambo. Mwambie mtu hilo swala naenda kuliangalia, inshallah tukifanya darasa siku nyingine unabakisha ile information, watu wanachukua yale majibu ndio sahihi. Ule mtu anaenda kuyafanya kazi, wewe kesho umeanguka umekufa, watu wanaendeleza ile elimu yako mbovu na maarifa yale ambayo umeyatoa kwa kichwa chako kuyatoa katika kitabu Allah wa sunnati Rasulillah, watu waendelea kuyafanya yale. Wewe ni lawama unazo kule katika kaburi. Lengo ni ile shahara. Na Mwenyezi Mungu asema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun, jueni maisha ya dunia ni mchezo, lahun wa la'ibun, la mchezo na upuzi, wa la'ibun wa zinatun, na pambo, wa tafakhurun bainakum, na watu wa kila mmoja ataka sifa. Mtume Muhammad hakuwa akitaka sifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema maneno kisha akiona hawa wasije wakanifikiria vibaya, akisema wala fakhar, ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye mtu bora katika wanadamu. Anawafundisha ndiye bora. Alipokwenda Mi'raj, mitume wote wamefufuliwa, 124,000 mitume wote wamefufuliwa. Ibrahim alayhi salatu wasallam ambaye ni abul anbiya, ni jaddu rasul sallallahu alaihi wasallam, babu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim ambaye Muhammad, wote wamefufuliwa katika Baitul Maqdis. Ile ni ishara kwamba ule msikiti wetu. Ile ni message ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Waislamu, mkiwaachia wasiokuwa nyinyi muna makosa. Swali mtume wa mwisho ndiye mtume wa mwisho, mitume wote washakufa, wamefufuliwa. Isa alayhi salatu wasallam ametolewa kule juu, nendeni mkamfuate kiongozi wenu. Akaingia kibla akawasalisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalisha masahaba nanio mitume wote. Pomaliza rak'atain, mitume wote wakaondoka pale, safari kubwa kabisa. Jibril akamwambia, haya, safari yetu imeanza sasa, safari ya kupanda huko juu. Kwa hivyo lile jambo litabaki katika kumbukumbu za wale watu walioacha. Kwa hivyo hii ni moja ambayo kwa sababu maadamu mfumo sio sahihi ulioko katika fikra za watu, ile dini itachezewa. Lakini watu watakapokuwa kila jambo qala Allah subhanahu wa ta'ala, hili silijui, ngoja nimuulize mwanachuoni, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ndio bwana mmoja katika, kulikuwa kuna mu'tamar, mkutano mkubwa kati ya hii mijadala makafiri na Waislamu. Yule bwana akaenda akamwambia, mimi nataka nikuuliza, naulizwa Muislamu, Allah jalla jalalu anasema Mungu wenu. Yule kafiri anamwambia, ma faratna fil kitabi min shay, kitabu hakikuacha kitu chochote. Ni kweli si kweli? Yule bwana akamwambia ni kweli, Muislamu yule mwanachuoni. Akamwambia sasa nataka hapa tukuulizana sasa hivi haraka haraka, niambie huu msikiti wa Kiongo una madirisha mangapi? Hapo fumba macho hapo, usizunguke huku wala huku. Kitabu sio sema Qur'ani imesema. Ndio akamwambia kweli Qur'ani imeniambia. Ah, nijibu. Akamwambia nitakujibu. Ngaje, nani imamu hapa au aliojenga msikiti ni fulani? Njoo bwana. Imamu wewe ndio uliokuwa hapo msikiti. Ah, ule akamwambia, akamwambia ngoja kisha mwisho ataniambia kama umenishinda. Msikiti imamu akaniambia bwana msikiti una madirisha kadhaa na milango kadhaa. Bwana huyu bwana akanijibu msikiti una madirisha. Sasa sema Qur'ani, kaambia Qur'ani imeniambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Qur'ani imeniambia kwamba kitu kama hukijui muulize ajuaye. Kwa hivyo Qur'ani ndio imekujibu wewe msikiti huu una madirisha kadhaa.
Kwa si lazima kila kitu wewe wajua. Hakuna, haiwezekani. Haiwezekani. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Tulizaliwa hujui chochote, unanyonya kwa mama yako, hujui hata unanyonya ziwa wewe, una mama yako akikuweka kwenye ziwa wanyonya kidogo, huna meno, hujui ukiuma, mama tu anahisi mtoto wangu ana joto, huwezi kumwambia mama nasikia homa, nasikia tumbo. Lazima ujikubali wewe binadamu. Kwa hivyo ya pili ambalo linafanya dawa kuporomoka ni ile kwamba tunataka kulazimisha kwamba ni lazima sisi tuwe twajua na kila jambo twaweza tukalisemea katika mimbar, huku hii dawa zile matunda ya dawa yanaanza kuanguka. Na tatu, ikhlas. Ikhlas ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo jambo ambalo si labda usema kwa nini hili jambo, kwa nini ndio kiini, lakini kwa nini tumelitaja kuwa namba tatu? Hii mambo ya takdimu na taakhir haimaanishi katika mambo ya afdhalia. Ni kama katika sura Mwenyezi Mungu anasema sema ashabu nar wa ashabu aljanna, ashabu aljannati law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa ar-rahman wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min la ashabul janna wa ashabun nar. Nataka hiyo la yastawi ashabun nar wa ashabul janna. Wametangulizwa watu wa motoni kwanza. Haimaanishi tukitanguliza kitu basi kinakuwa ni bora kuliko kile ambacho tumekibakisha. Ikhlas nimeileta hapa kwa sababu ya namba tatu. Mwenyezi Mungu kwanza wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Laysa hunaka amrun fi ibadati Allah bighairi ikhlas fa inna 'amiluhu la yuthab. Mtu hawezi akafanya jambo pasina ikhlas. Ukilifanya pasina ikhlas wewe hupati thawabu. Hata ukaswali miaka yako 100 ukafunga, hujafanya kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hupati thawabu. Na njia ambayo nimeiona mimi kwa fikira zangu, tariqatu ilaji alqalbi lilhusuli ila alikhlas, njia wasila ya kutufanya sisi tufanye mambo kwa njia za ikhlas. Ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema kumsifu Ibrahim, Ishaq. Mwenyezi Mungu asema inna akhlasnahum bi khalisati dhikra dar. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumewahusisha au kina Ibrahim na Ishaq na Yaqub, tumewahusisha wao kwa sifa ya ukumbusho wa akhera. Ukitaka kuitengeneza ikhlasu yako, piga jicho akhera. Mwenyezi Mungu katika Suratul Mulk asema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Maneno makubwa, ikaitwa Suratul Mulk, sura ya ufalme, na ndilo jambo ambalo limeshinda watu wote duniani. Hebu muulize nani ambaye ataka kuondokewa na wake? Kuna mtu tajiri, mtoto wake mdogo, mtoto wake shabu barobaro, achukue gari anaenda kufanya kutembea labda, haya mwanangu, haya sawa sawa. Baba amekaa anamtegemea yule mtoto wake, atakuja atarithi mali, achukue gari, kisha baada ya masaa kwa media fulani fulani, pengine tena watu wajue, hata baba pengine masaa mawili, na mwanadamu alivyokuwa dhaifu na uwezo wako wote ulionao, pata ajali, mtoto gani, mtoto gani, watu mtoto fulani unaonekana mtoto fulani, watu hulia. Kuna matukio makubwa makubwa watu huwapata katika ulimwengu. Mimi nishawahi kupata nanio kisa, mtu kafelewa na watoto wake wanne kwa ajali moja, na mke wake na dada yake wamekufa katika ajali moja. Hii sura inaitwa Suratul Mulk. Huu ndio ufalme. Ndio Daudi alikuwa ana ujenzi wake, aliujenga nyumba vizuri sana Mtume Daudi. Sasa mara akamuona mtu, akimuona akamwambia, wewe umeingiaje hapa? Akamwambia, kwanza, anni la ahabul muluk, mimi siogopi wafalme. Sababu Daudi alikuwa ni mfalme katika wafalme wanne top duniani ambao historia inasema walikuwa na mambo makubwa, mmoja ni Daudi, Namrud, Dhulqarnain na mwanaye Suleiman alayhi salatu wassalam. Tukipata siku zingine tutakuja kuelezea. Unajua wakati mwingine ukielezea ulikuwa na ufalme gani, ukielezea sasa ndio utajua ufalme uliokuwa katika miliki ya Daudi na Suleiman mwanaye alayhi salatu wassalam. Mimi siogopi wafalme, wala yamnauni alhajiz, na wala hakuna ukuta ambao utanifanya mimi nisiingie. Ni malakul maut. Kumbe ni Israeli ameingia huyo malakul maut, ataka roho yake. Kwa hivyo sura hii ikaitwa Suratul Mulk kwa sababu ya nguvu anazozipitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mfalme katika mazingira magumu. Watu wanasubiria kesho ni nikaha, kukatokea msiba mkubwa, ile nikaha ikaahirishwa kwa kifamilia. Au wakati mwingine bwana harusi au bibi harusi mwenyewe anaondoka katika huu ulimwengu. Tabarakalladhi biyadihi almulk, ametukuka ambaye katika mikono yake pana ufalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye juu ya kila jambo ni muweza. Hakuna excuse kwamba hakuna. Alladhi, mfalme ambaye khalaqa almauta, ameyaumba mauti. Maana mauti ni kiumbe. Iko hadithi moja sema itakuja siku ya kiyama, mauti itakuja ka hayati kabshi, kama mfano wa kondoo. Watu wakiwa peponi, Mwenyezi Mungu anasema sasa msije mkahofu, jamani tutakufa lini sisi? Mwenyezi Mungu ataambia mmeona mauti na yaua haya yatachinjwa. Ni kiumbe mauti, lakini na viumbe wengi ambao hatuvijui sisi, viumbe wengi hatuvijui, au viumbe wenye roho. La shamsu yanbaghi an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Hii wao yasbahun, hii ni wao al-uqala. Lile jua lina akili, linazunguka kwa mujibu lisije likaleta athari katika ulimwengu huu kwa amri ya Allah jalla jalalu. Hiyo ndio wao uqala. Yani kuna wao ya vile viumbe wao uqala ni kwamba huwezi ukasema kitu wame, binadamu utasema wame, au viumbe wenye hai katika Kiswahili pia tutasema wame, nguruwe wamekufa, panya wenye roho, panya wame, lakini huwezi kusema kitu simu wame. Kwa hivyo katika hii wao uqala, tukija katika mambo ya Kiarabu ni kwamba lile jua, la shamsu yanbaghi an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar, jua haliwezi likaikuta mwezi, wala lailu sabiqu an-nahar, wala usiku hauwezi ukautangulia mchana. Wa kullu fi falakin yasbahun, na vyote hivi majua hizi ajram, nyota hizi ziko katika anga, yasbahun, zinaogelea. Hii yasbahun, zinaogelea kwa akili. Kwa nini kwa akili? Ili zisije zikaanguka zikaumiza watu. Wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa maraha, ndizo ahadi za Mwenyezi Mungu. Waljibala arsaha mata'an lakum wal an'am, mpate kuishi, mpate kuabudu, mpate mpaka mwisho. Kwa hivyo ni kiumbe alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameleta haya mauti kwa sababu kuna hili neno nataka kulikariri. Sote wanadamu Mwenyezi Mungu angetaka kutuumba kwa muda mmoja, kuanzia Adam mpaka wa mwisho, miaka 100 tukaishi, kisha kila mmoja akapata result zake, ingewezekana. Lakini ile ule anakufa ule anazaliwa, Mwenyezi Mungu asema illa sababu liyabluwakum, rafiki yangu huyu amekufa. Nini Mwenyezi Mungu wewe uliobaki kwa hai kupitia mazingira, ndio utaona mtu akifa siku moja, basi wiki ile nzima itapata yule rafiki yake wa karibu atoke msikitini hapo. Kuna mauidha, rafiki yangu, mwanangu, mke wangu, mtoto wangu, babangu, wakimwangalia liyabluwakum ayyukum ahsanu amal, nani ambaye atafanya ahsanu, ismu tafdhil, ahsanu ni ile priority.
Ahsanu amala ni kila mmoja ana ahsanu kwake. Ahsanu amala ni yale makosa yako ni yapi uyaache. Ahsanu amala ni mema gani ambayo yatakiwa wafanye uyafanye. Kila mmoja ana ahsanu amala yake. Wewe uko perfect katika mambo yote, lakini mkeo ni mkali, mkeo hana amani. Imekuwa ukitoka mume ule mkeo ndo anapata ile relief. Hiyo ndo ahsanu amala, utengeze mazingira ya maisha yako na mkeo. Ahsanu amala, wewe mambo yote uko perfect, lakini watoto kusoma hata hujali, madrasa hujua, wanaenda madrasa wanasoma Qur'an. Ahsanu amala kwako ulisimamia watoto sasa waende madrasa, ujua wanasoma vipi Qur'an. Ahsanu amala, mimi bwana katika shida zangu zote bwana, mimi bwana swala ndio hunipita, alfajiri siswali kwa jamaa. Ahsanu amala, sasa uanze kujua tatizo nini. Nenda kwa, mbona mambo mengine daktari, mimi silali usiku, mbona unaenda kushtakia? Nenda kwamba daktari, kwa nini mimi asubuhi siwezi kuamka kuswali alfajiri? Daktari pia atakupa dawa, atakwambia ulale mapema. Mimi tutaka kuangalia ma TikTok mpaka saa 8 9 alfajiri, hatuwezi tukaswali kwa jamaa. Ahsanu amala ndio hiyo. Kwa hivyo inna akhlasnahum bi khalisati dhikra dar, hawa tuliwafanya tuliwahusisha wao kwa sifa za ukumbusho wa dar. Dar ni akhira. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha fa innaha tudhakirukum almaut. Nenda katika kaburi utengeze moyo wako. Ukitaka kuwa na ikhlas, nenda hospitali uone watu wagonjwa. Ukitaka kuwa na ikhlas, nenda uombe. Kila ukiona kuna nini, kuna tangazo, kuna mazishi sehemu fulani, nenda katika ile mazishi uone watu wanavolia. Ndio mtoto wake mdogo miaka 7 amemwacha huyu babake amekufa. Nenda kaangalia mazingira yale, nenda kaangalia watu wamekatwa viungo, uone viungo kamili. Tengeneza ikhlas yako kupitia ad-darul akhirah, kupitia vifo, kupitia kaburi, kupitia moto, kuipitia siku ya Kiyama. Wattaqu yawman turjauna, hata Allah anatuambia iogopeni siku turjauna ila Allah, mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ikhlas mahali pake ni hapa moyoni. Kwa hivyo kuna haya mambo mengine, wala tuzaku anfusakum, tukaonekana tuko mbele katika mambo ya dini, bado hatuna uhakika. Ndio Mwenyezi Mungu asema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah. Hakusema biamalin salih, hakusema hivyo. Siku ambayo mali na watoto wako hawatakufaa siku ya Kiyama, ila isipokuwa kitu kitakachokufaa, man ata Allah, ni yule ambaye atakuja kwa Allah jalla jalalu biqalbin, na moyo salimu uliosalimika, sio biamalin salih. Unaweza kuwa umefanya matendo mema lakini hayakukubaliwa. Ni tutengezeni huku ndani. Kwa hivyo moja katika jambo ambalo linafanya hii dawa ianguke ni ile ikhlas. Ikhlas inatengeza mambo. Ukilifanya jambo lolote kiikhlas, ile jambo litabarikiwa. Ndio kuna wanavyuoni mpaka leo utawataja katika umuhimu tu Tanga, utawataja wanazuoni Zanzibar, utawataja wanazuoni nanio Kusini, utawataja wanavyuoni, utawataja wanavyuoni Mombasa, utawataja wanavyuoni Lamu, miaka 100 iliyopita, lakini zile athari zao zipo. Ile baraka inatokana na nini? Na albaraka annamu wa ziada. Neno hili baraka ni kitu ni kukua. Baraka maana yake kukua, yani kitu kidogo kimekuwa. Yani wewe mwanachuoni mmoja umekuwa umetoa wanavyuoni 10. Wale wanavyuoni 10 kila mmoja ametoa wanavyuoni 10, 100. Wale 100 kila mmoja ametoa wanavyuoni 100 ni 1000. Sababu ni huyu mwanachuoni mmoja. Sasa hivi kuna wanavyuoni mpaka 100,000, asili yao imetokana na mwanachuoni mmoja tu. Hiyo ndio hivyo baraka. Nasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakat. Lau watu wa mji watamuogopa Allah jalla jalalu na wakamwamini vizuri, basi atawafungulia baraka. Baraka ni ziada, annamu ni kitu kukua, kikakua. Ikhlas iko ndani ya moyo. Ndio Mwenyezi Mungu asema yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, moyo mzuri. Na ndio maana hili jambo la nia tukalitangulia nia. Wanavyona kusema nia ni thuluthul ilmi, ni nia, thuluthi ya elimu. Imam Shafi amesema neno hayo, anasema ameigawana katika mafungu matatu. Hadithi ya Aisha Na Nu'man bin Bashir, alhalalu bayyin na alhalalu bayyin wal haramu bayyin ni fungu la kwanza. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radun ya Aisha ni thuluthi ya pili, na hadithi ya innamal a'malu binniyat ni thuluthi, kwa sababu mambo yote tunayoyafanya Mwenyezi Mungu kwanza atakwenda kuangalia nia zetu. Kwa hivyo tunapofanya dawa na kufanya kulingania watu, zile nia zetu ziwe safi. Nimepata katika athar, kuna mwanachuoni mmoja alikuwa amepata watu wengi, wafuasi wengi, akawakimbia ghafla. Akasema, wajua, alipoulizwa baada ya karibia miaka 10, jambo gani ulikimbia watu? Akasema niliogopea ile watu wanapokuja katika msikiti kwa wingi nisije nikaharibu ile amali, nikaonekana mimi watu wamenikubali sasa hivi. Akakimbia watu akasema isije ikaingia ile kitu cha ria, akaanza kujisikia mwanachuoni anakimbia watu wake. Kwa hivyo ili dawa kupanda na tija za ulinganizi ni lazima nia watu wazitengeneze nia. Mwisho tutaka kuzungumzia tafriqul umma. Umma sasa hivi, la mwisho hili ni umma sasa hivi, hili jambo ambalo limefanya umma kuwa mbalimbali kwa sababu ya madhhab. Hili ni jambo ambalo tulizungumza kwa kina, lakini hapa limekaa kivingine. Yaqulu jalla wa ala, nataka kuonyesha mfano hai kabisa kwamba wacha watu wa Mtume Muhammad. Katika suratu Al-Anbiya kumetaja kina Harun, akatajwa na Musa, akatajwa Ibrahim, akatajwa Nuh, akatajwa mitume mingi pale, lakini nataka nianze kwa Ayub, sababu hizi aya zitakuwa nyingi. Kisha tuangalie mafungo ya maneno katika suratul Anbiya. Sura yenyewe inaitwa sura ya mitume. Mafungo ya maneno aliyoyafunga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tujiangalieni vizuri hapa ili jambo, kwa sababu moja katika jambo ambalo hata vijana, nimeshawahi kusikia vijana mashaka wenyewe wale wanazozana, bwana hao watatufundisha dini nini? Hili jambo baya sana. Mijadala imezidi, mijadala ikizidi, wacha kwa wafuasi, kwa wafanya ibada, kama alivyosema Auza'i, kama alivyosema nani Luqman al-Hakim, idha sallata Allahu alayhim biljadal, idha arada Allahu biqaumin su, Mwenyezi Mungu akiitakia jamii balaa, sallata alayhim biljadal, huwasaliti kwa mijadala, wa qillatul amal, na matendo yanakuwa kidogo. Kwa sababu mimi hapa nikija nikienda kwenye media, kuna shekhe kanijibu kadha kadha kadha, sitaki kukubali kushindwa. Usiku siwezi nikalala mimi nikafanya ibada, nitaamka vipi saa 9 nifanye ibada? Qillatul amal, muda wa mimi kufanya ibada kati yangu mimi na Allah haupo, kwa sababu mimi akili yangu ni shekhe gani amenishambulia, nende nikafanya bahthi nami nimuonyeshe ufundi wangu. Qillatul amal. Amman huwa qanitun ana al-layli qa'iman wa sajidan yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Au wale ambao wanasimama usiku, amman huwa qanitun ana al-layl. Angalieni hii aya inawahusisha wanavyoni usiku wa manane, watu wote wamelala, mwanachuoni ndio anatakiwa aamke pale, sababu wewe unajua nini? Hizo elimu unaijua ifanye kazi, uwe ni different kidogo na watu hawa wa kawaida. Qaiman, kwa kusimama na kusujudu, yahdharu al-akhirah, anaiogopa kesho, wayarju rahmata rabbih, na anataraji rehema za Allah jalla jalaluhu. Qul, sema Mtume Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hii aya watu wengi wanaishika hapa. Hizi sifa huku watu wameziacha, hawafanani. Wanaojua ni wale wanaoamka usiku. Sasa wewe kama ni mijadala ni mingi, utasimama saa ngapi kufanya ibada? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min 'indina wa dhikra lil 'abidin. Wa Ismaila wa Idrisa wa dhal kifli kullun min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin.
Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Fastajabna lahu ونجيناه وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Mitume yote hiyo imetajwa, kuna wengine hatukuwasoma huko nyuma. Allah jalla jalaluhu, Ayub alipomlingania Allah, wadhannun idh dhahaba mughadiban, Yunus alipoenda kwenye bahari akamezwa na chewa, wa Zakaria alipokuwa hana mtoto mpaka amekuwa ni mtu mzima, wote Mwenyezi Mungu anawasimulia. Wallati ahsanat farjaha, na yule ambaye alihifadhi uchi wake, fanafakhna fiha min ruhina, tukampuliza katika kizazi chake ruhu yetu ambaye ni Isa alayhi salatu wasalam. Waja'alnaha wabnaha, na Mtume Isa pia ametajwa hapa kwa dhamir, kwa jina la mtoto. Ayatan lilalamin, inna hadhihi ummatukum, kuanzia Adam mpaka Mtume Muhammad, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wacha umma Muhammad, inna hadhihi, hakika ya huu umma, ummatukum ni umma wenu, ummatan wahida mundu Adam ila Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Huu umma wote ni mmoja. Kwa dalili gani tutasema maneno haya? Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ni Mola wenu niabuduni. Angalieni maneno haya yamefanana na maneno ya Allah jalla jalalu ambayo inaonyesha wahda, umoja wa umma. Wama arsalna min qablika min rasul, wewe mtume hatukutuma kabla yako wewe mtume, illa nuhi ilaihim, isipokuwa tuliwateremshia wahi mmoja wenye ujumbe mmoja, wahi wote wewe Mtume Muhammad na mitume iliyopita, annahu la ilaha illa ana fa'budu, hakuna Mungu Allah anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi, yani yeye Allah, fa'budu, basi niabuduni. Sasa iwapo kuanzia umma uliopita na kuna sheria nyingi zinatofautiana, niliwahi kugusia hapo wakati wa Suleimani alayhi salatu wasalam, ile tamathili alikuwa akitundikwa katika baadhi ya aqwali. Leo sanamu halifai wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam alikuwa kana yakhluqu at-tayr kana yakhluqu kahayati at-tayr, akiumba kama mfano. Leo huwezi ukaumba kitu kwa udongo, fayamfuku fihi, akimpuliza ule. Na wakati pia wa Suleiman wasema katika nyumba za ibada hasa pale Baitul Maqdis kulikuwa kumetundikwa picha za wanafanya tamathil za sura kama za malaika za mitume. Leo hazimo sheria hizi katika, ni haramu katika wakati wa Mtume Muhammad, ila kwa sababu ya ibada ile ya la ilaha illa Allah imekuja kutukusanya katika chombo kimoja, kama ambavyo yatakiwa sasa hivi kwa sababu ya la ilaha illa Allah tofauti za kimadhehebu tuziache, kama ambavyo tofauti za sheria za umma uliopita na umma zetu zimekuja kuunganishwa na la ilaha illa Allah, na sisi tuunganishwe na la ilaha illa Allah. Sababu nini kuyasema maneno haya? Ili dawa inyanyuke, dawa inyanyuke. Kwa hivyo na nataka kukumbusha neno la mwisho ambalo Ibrahim alikuja kutuita sisi. Sasa tuacheni hao majina mengi, wajahidu fi sabilillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimin. Ibrahim ndiye abul anbiya, baba wa mitume, ametuita sote muslimin, sisi Waislamu.
Hayo majina mengine tujaribuni sisi tujiiteni Waislamu, ili tukijiita Waislamu tutakuwa ni ummatan wahida, wa ana rabbukum fa'budun, ili tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna ibaduka banu ibadik banu amatika nawasina biyadik madin fina hukmuk عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، ونور اللهم بصائرنا بالقرآن واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.